Serikali ya kijiji inaniambia ukitaka kesi isiwepo tusikunyanyasi, tunahitaji tusaidie hela. Mimi naitwa Isa Shaibu Rambano, nina kero na maeneo ya wanja. Serikali ya kijiji inakuja kutuomba hapa mbele ya mzee, sisi tulikataa kutoa huu uwanja. Leo wanakuja wanasema uwanja huu babako alishatoa mwaka 2000. Sasa wakati huo sisi wote na mzee wakati yupo hai tulishakataa. Leo wanakuja kuninyanyasa mimi, ikiwa hapo mimi nimetoa eneo karibu heka 25, wamejenga sekondari Runa, wala 100 mbovu sijapata, lakini bado tunapoishi na sisi familia yetu ipo pana sana, lakini wakati huo sisi ndio wenyeji wa kufika hapa, wa kwanza kuishi hapa. Sasa wananifukuza tu hapo utoke, sehemu za kuishi ipo kweli, taratibu za serikali zipo hivyo. Serikali ya kijiji inaniambia ukitaka kesi isiwepo tusikunyanyasi, tunahitaji tusaidie hela. Mwenyekiti wa kijiji pamoja na mwenyekiti wa ujenzi walikuja kunishawishi maneno hayo, na hii yote changamoto ninayopata nayo mimi shida, huyu diwani nilimwambia kuwa anayechochea ugomvi huu ni mratibu kata, ili eneo nalihitaji afanyie ajenge guest hoteli and bar, na mahaidi hela nyingi watapewa.
Kwa jina mimi naitwa Shabani Isa Yela, ni mwenyekiti wa kijiji cha Mtwara Pachani. Changamoto ya pale kwa Bwana Isa Ndwange, ile eneo lina serikali ya kijiji lilipatikana kisheria, ya maana kwamba mwenyekiti wa muda huo alikuwa anaitwa Siraju Ahmadi Ngwenya, ndiye ambaye alifanya process ya kuomba pale kwa mzazi wake Isa Ndwange akapewa. Hiyo baraza la kata alienda, badala ya hapo kaenda mahakamani hadi hizi mahakama za ardhi za nyumba na makazi, huu wote wamepita kudai haki yake, lakini kwa kuwa lile eneo lipo kisheria, miliki ya kijiji, ameshindwa. Mahakama iliamua eneo ni mali ya kijiji.
Kwa jina naitwa Omari Twaibu Ngunga, ni diwani wa kata ya Luwegu. Kwa maelezo ya polisi kata, aliniambia kuna vielelezo alivyovitoa ofisi ya serikali ya Mtwara Pachani kama mwenyekiti pamoja na mtendaji, kuonyesha ile eneo tayari lilishatoka hukumu mahakamani. Kuanzia sasa sisi kama serikali ya Mtwara Pachani au kikao hiki tukuombe diwani uliache kwa sababu hukumu imeshatoka. Kwa mimi binafsi naendelea kulichunguza kama diwani kwa sababu sijapata vielelezo vya pande zote mbili.